Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wakati bado zogozogo au nini tunasema au tunasema ili gumzo la mambo ya wazazi na nini kuwika sana, lakini bado pia kuna hii issue ya chini chini ambayo inaendelea.
La Diamond nini ambayo inaendelea, yani yenyewe imebaki kwa muhusika na muhusika, yani imebaki haina mashabiki sasa hivi, si yaani mashabiki walio wengi wanashadadia ile issue ya Baba Diamond na Mama Diamond wengi, yani hata page nyingi wanakuwa wanaposti hiyo issue tu ya Baba Diamond Mama Diamond, lakini hii issue nyingine ambayo ndo chanzo cha yote, ambayo ni chanzo cha yote wameiweka pembeni, imebaki tu kwa muhusika, huyo anatupa dongo, huyo anatupa dongo, tupa dongo, tupa dongo, wenyewe
Basi haina mashabiki na Mama Diamond. Ya Esma na Malaika. Wameiweka pembeni wenyewe kwa wenyewe, yani wenyewe inavyoonekana hawafuatilii kuhusiana na issue ya baba na mama.
ya baba nini, hawajui hata amefika wapi.
Wenyewe
Wana kila mtu yani hawajui sasa hivi huenda yani hata hawajui, wajikuta kila mtu anacheza, huyu hapa Esma anajibu, huyu hapa anajibu, huyu anatupa kidongo, mtu na ifi yake kawaida.
wenyewe wanachoangalia ni ta wenyewe kwa wenyewe. Sasa huyu wifi mtu bwana ambaye ni Malaika ambaye sasa Esma Platnumz anadai kwamba alitembea na mume wake ambaye ni Msizwa.
Msizwa.
So hapa naona huyu bwana Malaika amekuja na kuandika ujumbe mrefu sana kama gazeti hivi.
Okay. Bonge la ujumbe.
Yeye amekuja na kuandika kwamba katika maisha ya kila siku binadamu tunapitia mambo mazuri, kuna nyakati pia tunapitia mambo mabaya. Hutokea yote, lakini tunapaswa kumshukuru kwa nyakati tunazopitia. Iko hivyo kwamba tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazuri na mabaya, nyakati tofauti tofauti tunazopitia.
Okay. Mwenyezi Mungu.
Anasema Mungu muda mwingine hukupa jaribu kukupima imani yako. Kabla ya mimi kuanza biashara, mimi na wewe tulikuwa vizuri tu, tunaongea, tunaonana, tunapigiana simu na kukutana, na tukikutana tunakuwa ni watu wa kufurahia. Ila nilipofungua tu biashara, mwenzangu kawa kimya, kwa sababu najua kwamba kwa sababu namjua hivyo na nikaona tofauti kubwa sana, lakini nilipuuzia. Baadaye zikaanza kuja chokochoko nyingi. So huyu hapa yeye anachosema ni kwamba baada tu ya kufungua biashara Esma akawa kimya.
Kwa kimya.
Anasema alipuuzia kwa sababu anamjua huyu ana kinyongo.
Okay.
Anasema lakini baadaye zikaanza kuja chokochoko nyingi hadi nyingine kwa mume wangu.
Sawa sawa.
Anasema akaanza kutupandikiza chuki, lakini yote hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yalipita. Kuachika haujaanza wewe, na wala kugombana mke na mume sio wewe peke yako, huwa ipo. Lakini inapotokea unagombana na mtu wako, lango kuu la kutokea unaamua kumsingizia mwanamke mwenzio ambaye familia yake ina amani, sio kitu kizuri. Hata Mwenyezi Mungu haimpendezi. Mimi nina mume wangu, tuna amani na ninamheshimu, including hata huyo mtu wako ambaye ulikuwa naye alinipa heshima yangu vizuri tu, ambaye ni Msizwa huyo.
Sawa sawa. Msizwa.
Anaendelea kwa kusema kwamba ninajiheshimu na nina familia yangu. Kama wewe yamekushinda, pambana na changamoto zako tafadhali sana, usiniweke mimi kama chambo. Of course inajulikana umerudi kwa baba watoto wako, na ulirudi kwa muda mrefu tu, hata kabla hujaachana na mume wako. Hivyo basi sio kosa, yule ni baba yako, yule ni baba watoto wako. Anasema haiwezi kubadilika, lakini mimi usiniweke kama kiungo cha changamoto zako. Niheshimu, na ukishindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu kaka yako ambaye ndo mume wangu. Ni hekima, anasema kwamba ni hekima kama ulikuwa na uhakika wa jambo zito kama hilo. Ni kweli kabla ya mitandaoni, kwa nini usiitishe kikao cha familia ukaanza kwa nini usiitishe kikao cha familia kwanza tukaliongelea ili unisikilize na uniulize, lakini sio kutoka na kuongeza chachu na kuaminisha watu ili uonekane ndoa yako mimi ndo sababu. Samahani sana, wewe sema tu ukweli, ulivyodhani ndivyo sivyo, umekuta sivyo. Anasema umeamua kutoka kwenye ndoa yako mwenyewe dada, so jishikilie mno na usisahau kuwa mimi ni mke wa kaka yako. Anasema uwe na adabu pia na akiba maneno, hatujui kesho yetu mama.
Ujumbe mrefu sana kutoka kwa Malaika Music Band.
Anasema Malaika wifi yake huyu na Esma anasema kwamba wewe sema tu ukweli kwamba ulichotarajia sicho ulichokikuta, ukaamua kutoka.
Kwa manake Manake anamaanisha Esma alitaka pesa.
Alitarajia vitu vikubwa.
Alikuta labda kwamba jamaa pesa, masuala ya ndinga nini, nitakuwa labda mimi nitakuwa hapa ndio utakuwa mwana star, mwanamke star ambaye ameolewa na tajiri, pesa ipo, wanakula vizuri nini, vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku alichokuwa anakitegemea kilikuwa ni tofauti kabisa. Umeona? Kwa hiyo ndo anasema kwamba wewe sema tu kwamba ulichokitarajia sicho ulichokipata. Mambo mazito sana.
Mambo mazito sana.
Mambo mazito sana.
Huyu hapa akaja akauliza kwamba sawa dada, tumekuelewa, ila swali langu linakuja hivi. Kama ulikuwa na shida ya namba ya Msizwa, kwa nini usimuombe Esma ambaye ni wifi yako au rafiki yako mpaka ukaombe kwa mtu baki? Kwa nini?
Swali.
Hivi huyu alisema kwamba
Sasa tafuta namba ya Msizwa mimi hapo.
alitafuta namba ya Msizwa So Malaika akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sababu nilikuwa napiga kwamba sababu nilikuwa napigia arudishe vijinguo, kwamba vijinguo alivyokopa yeye mme wake alikuwa apokei, ndio maana ikabidi nimuombe huyo niliyemuomba.
Yeah. Kuna mtu sasa
Umemuelewa?
kwamba alikuwa anampigia
Sasa kwamba sababu nilikuwa nampigia arudishe vijinguo vyangu ambavyo alikopa yeye mme wake alikuwa apokei, ndio maana ikabidi nimuombe huyo niliyemuomba. Okay, yani maana yake alikuwa anampigia Esma arudishe nguo ambazo alikopa.
Esma. Okay.
Lakini akawa apokei.
Akawa pokei.
So ikabidi sasa ampigie mme wake, ndo akatafuta sasa namba kwa mtu mwingine.
Ndio akatafuta akaomba kwa mtu mwingine. Okay.
Kwa right kama Esma angepokea, maana yake asingeomba namba ya Msizwa.
Manake okay, nakupata.
Umeelewa? Huyu hapo mwingine anasema kwamba kweli Esma ana akili, anapaswa kukuheshimu kama mke wa kakake. Sio vizuri kuweka mambo ya familia mitandaoni. Well said. Pole Malaika. So unaona watu wengi wameelewa ujumbe.
Wanamsapoti kwamba unaongea kitu cha maana sana, kwa sababu huyu hapa ni mke wa kaka yake, inabidi amheshimu.
Wameelewa ujumbe.
Umeona?
Kweli.
Inabidi amheshimu. Lakini sasa kama ni mtu ni mke wa kaka yake ambaye ni Ricardo Momo. Ricardo Momo ambaye ni kaka wa nani? Wa Diamond.
Adamu tumbo moja, nani? Baba moja.
Baba moja. Lakini Esma pia ana mama zake. Alafu Diamond mamake ni mwingine tena. Kwa hiyo manake
Hamna, ni mama moja.
nani Esma si mama alisema mamake na Esma. Sasa watu bado mimi bado naishi na ile ile kauli.
Hamna, ni mama moja.
Kwa mama ni yule yule mmoja. Kwa hiyo nitakuwa mheshimu kama wifi yake, kwa sababu ukifikia mpaka mawifi anza kupigana mitandaoni.
Kweli.
Alafu unajua ni mambo ya Kiswahili kabisa hayo. Ni mambo ya Kiswahili kabisa, kwa sababu shaga mawifi sisi tunapenda tunaishi nao huku mtaani, wanaokabanaga, si ni nini? Utanikoma ni nini? Si ndio mwambie ndio kakako. Yaani unajua siku zote dada kipanic anaweza kukutukana na wewe pia anamtukana mke wako na wewe pia anakuunganisha. Sasa mimi natoka nawapiga mabanzi sana. Nishapiga sana hao. Mtu anakuja mtukana mke wangu na mimi ananiunganisha, huyo na huyo mume wako Zoba. Sema okay, aliniita Zoba. Sana kuita Zoba. Namfuata mwanamke na cheza naye. Kwa hiyo mimi huwa sitaki kulelea wanawake wa hivyo. Napiga sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.